Nikusalimu popote pale ulipo mtazamaji, karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi.
Walitangaza Lazaro amekufa, Yesu akatangaza Lazaro yu hai. Walitangaza Lazaro amezikwa, Yesu akasema Lazaro atafufuka. Na jioni ya leo ndoa yake ifufuke, biashara yake ifufuke, watoto wako wafufuke, elimu yake ifufuke. Walizika kipawa chako, Bwana akurejeshee kipawa. Naiona karama, karama walioizika, naiona karama, karama walioizika. Bwana anakufua aibu, aibu yako utaiona. Yakasakaramasai.
Kipindi hiki kinakujia kila Jumatano kuanzia saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni kila Alhamis kuanzia saa 11 hadi saa 12 kamili za jioni hapa hapa Upendo TV. Kwa wakati huu karibu tupate kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Andika lisilowezekana linawezekana, sehemu ya 4. Na leo kipengele ambacho tunakwenda kujifunza jinsi ya kulitakasa soko la kifalme kwenye mfumo wa ufalme. Kitabu cha Ufunuo sura ya 18, andika mstari wa kwanza mpaka wa 19 na Nehemia 12 mstari wa 30. Katika Ufunuo 18 nasoma mstari wa pili, nasoma mstari wa 11 hadi wa 14. Nao wafanya biashara wa nchi walia na kumwombolezea, kwa sababu hapana mtu anunuaye bidhaa yao tena, bidhaa ya dhahabu na fedha na kito chenye thamani na ruru na kitani nzuri ya nguo ya rangi ya zambarau na hariri na nguo nyekundu na kila mti wa udi na kila chombo cha pembe na kila chombo cha mti wa thamani nyingi na cha shaba na cha chuma na cha malimali na mdarasini na iliki na uvumba na maaram na ubani na mvinyo na mafuta na zaituni na unga mzuri na ngano na ng'ombe na kondoo na farasi na magari na miili na roho za wanadamu. Kwa hapa inatajwa miili na roho za wanadamu, pigia mstari. Twende Nehemia 12:30. Makuhani na Walawi wakajitakasa, nao wakatakasa watu na malango na ukuta. Inua mikono yako juu miwili. Bwana, leo tunajitakasa, tunawatakasa watu, tunatakasa na malango. Baba, kuna watu waliuzwa kwenye mifumo ya ufalme wa giza. Bwana, leo kawanunue tena kwa damu yako ya thamani. Kule waliko Mungu watoe. Na iweka ibada hii chini ya mamlaka yako ya kifalme. Yesu Kristo naye tawala, ukatawale. Amina. Somo letu hili tulilianza linaitwa lisilowezekana linawezekana. Kwa kuna mambo katika ulimwengu wa roho hayawezekani, lakini Bwana anasema hayo yasiyowezekana yanawezekana. Kwa leo tunakwenda kipengele cha 4 ambacho tunaongelea habari ya ufalme wa Mungu, lakini leo tunaongelea lango la soko. Lango la soko ni nini? Lango la soko ni mfumo wa ufalme wa mbinguni unaotumia kanuni za kiroho za kununua na kuuza. Lango la soko ni mfumo wa ufalme wa mbinguni unaotumia kanuni za kiroho za kuuza na kununua. Kwa hiyo hakuna atakayeuza wala kununua asipokuwa na huo mfumo. Kwa hiyo hautaweza kuuza, hautaweza kununua kama hauna huo mfumo wa kiroho. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 hadi wa 10. Biblia inasema nao waimba wimbo mpya, wanasema, wastahili mwana-kondoo uliyechinjwa, ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa, ukawafanya kuwa ufalme, nao wanamiliki juu ya nchi. Kwa hapo linatajwa neno kununua. Palipo na kununua pana na kuuza. Kwa Yesu anatumia kanuni ya kununua kwenye soko la ufalme wa mbinguni, ambako kuna watu walitakiwa wanunuliwe ili wa qualify kuwa watu wa ufalme huo. Kwa lengo la watu hawa ambao wamenunuliwa, ili lisiyowezekana kwao lipate kuwezekana. Lango la soko ni eneo ambalo linatumika katika ulimwengu wa roho ili kumpata mtu atakayeweza kutumikia mfumo wa ufalme uliomnunua. Lango la soko ni eneo katika ulimwengu wa roho linalotumika kwa ajili ya kuuza ama kununua mtu kwa lengo la kumfanya huyo mtu awe mali, awe miliki ya ufalme. Kuna aina mbili za ufalme. Kuna ufalme wa mbinguni au ufalme wa Mungu, Kingdom of God. Zaburi 103:19, Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni na ufalme wake unavitawala vitu vyote. Ufalme wake, Kingdom of God. Ufalme wa pili ni ufalme wa giza, Kingdom of Devil, ufalme wa shetani. Mathayo 12:25-26. Kwa Yesu anasema ufalme wa shetani utasimamaje ukijifitini wenyewe? Kwa hapa nimekuonyesha falme mbili, ni utangulizi huu. Ili sasa tunapokwenda mbele, andika pointi hii ya msingi kwamba falme hizi mbili zinamiliki watu kimwili na kiroho. Kwa hakuna ufalme usiomiliki watu. Kwa shetani kwenye ufalme wake anamiliki watu, na Mungu kwenye ufalme wake anamiliki watu kimwili na kiroho. Kwa sababu hiyo hakuna ufalme katika ulimwengu wa roho usionunua watu. Yesu ametununua. Lakini tumesoma Ufunuo 18 mstari wa kwanza hadi wa 13, maandiko yanasema katika bidhaa zilizokuwa zinauzwa kwenye ufalme wa Babeli walikuwa wanauza miili ya watu na roho za watu. Katika ufalme wa Babeli, ufalme wa kishetani, walikuwa wananunua watu kama bidhaa. Anasema miili, bidhaa zilizokuwa, anasema nao wafanya biashara wa nchi walilia na kuomboleza kwa sababu hapana mtu anayenunua bidhaa zao. Mojawapo ya bidhaa ni miili na roho za wanadamu. Kwa hapa lazima uelewe, walinunua miili na roho za wanadamu kwa ajili ya nini? Sababu ya kununua hiyo miili ni nini? Hilo ndio swali ambalo tunataka tulione kwenye Biblia. Zaburi 105 mstari wa 17. Alimpeleka mtu mbele yake. Yusufu aliuzwa utumwani. Mtumwa ni mtu anayetumikishwa kwa faida ya mtu mwingine. Kwa wafanya biashara walinunua miili na roho za watu ili wazitumikishe kujitengenezea faida kwenye mlango wa soko. Kwa Yusufu aliuzwa utumwani. Kwa mtumwa ni mtu anayetumikishwa na mtu mwingine kiroho, kimwili, kiuchumi kwa faida ya yeye aliyemnunua. Kwa kwenye ulimwengu wa roho kuna watu wameuzwa na mpaka leo kuna watu wanauzwa. Kutakasa lango ni kuondoa kiovu langoni. Kwa hiyo soko ndilo linalotawala mfumo wa ufalme, uwe ni wa mbinguni ama ufalme wa shetani, unatawaliwa na lango la soko. Kwa nimesema soko ni mfumo wa kiroho wa kuuza na kununua. Kwa soko ndilo linalotawala mfumo huo. Kwa kwenye ufalme wa Mungu wako wanaonunuliwa ili wawe watumwa wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Hali kadhalika kwenye mfumo wa shetani kuna watu ambao wanauzwa na kununuliwa ili wawe watumwa wa kishetani. Kwa Yusufu aliuzwa utumwani. Kwa wale waliomnunua walikuwa na sababu za kumnunua. Sababu mojawapo ni kupata faida kupitia mikono ya Yusufu. Hawakununua Yusufu kwa sababu alikuwa mzuri. Walinunua Yusufu kwa sababu kuna kitu alikuwa amekibeba. Mwanzo 39, Yusufu akaletwa mpaka kwa Potifa, mstari wa kwanza. Akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua. Akamnunua mikononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamuweka kuwa msimamizi wa nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mikononi mwake. Ikawa tokea wakati alipomuweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Akayaacha yote aliyokuwa nayo mikononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake ila hicho chakula alichokula tu. Kwa hapa Potifa akamnunua Yusufu, lengo apate faida. Kwa hawa wanaonunua hawanunui mtu aliyekufa, walinunua watu ambao ni very potential, wenye kitu, ili wawatumie katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili, kutengeneza faida za kiuchumi. Kwenye Biblia tunaona mtu mmojawapo aliyeuzwa ni Yusufu. Tunapokwenda kutakasa lango, maana yake tunaongelea nini? Tunaongelea lango ambalo katika ulimwengu wa roho limetumika kuzuia mfumo wako wa kiuchumi usiwe mfumo wa kifalme. Tunasoma kwenye Biblia, fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Fedha yako na dhahabu yako nionyeshe iko wapi? Kama sina dhahabu na kama sina fedha na kama mimi sio tajiri na kama sina utajiri, basi kuna shida kwenye mfumo. Kwa hatuwezekani tukaombeana tukatiana moyo halafu bila kutafuta anayetuvuruga ni nani. Huwezi ukawa mfanyabiashara na ukawa na sifa ya mfanyabiashara kama ununui na uuzi. Huwezi ukawa mfanyabiashara. Hasa kwenye ulimwengu wa roho kuna watu ambao wameuzwa, wamepelekwa sokoni, wanauzwa na wameuzwa, na mili yao inatumikishwa katika ulimwengu wa roho, na roho zao zinatumikishwa kwenye ulimwengu wa roho kuwatengenezea watu wengine faida. Kwa Biblia inasema umeanguka wewe Babeli, wewe uliyekuwa unanunua miili ya watu na roho za watu. Maana yake leo tunapoenda kuinua ufalme wa Mungu, lazima uelewe kwamba hawa waliokumiliki, hawa waliokuwekea mazuio, walikupata wapi? Walikupata sokoni. Yawe ni mazuio ya kiroho, yawe ni mazuio ya kiuchumi, yawe ni mazuio ya kimwili, walitupata wapi? Sokoni. Ni nani alitupeleka sokoni? Kwa leo nitakuonyesha mtu anauzwaje, miili na roho za watu vinauzwaje. Shetani anatumia mlango gani? Ufalme wa giza unatumia mlango gani kununua watu? Ezekieli 16, andika mstari wa kwanza mpaka 14. Miili ya watu na roho za watu zinauzwa kwa kutumia agano la soko lililowekwa kupitia kabila, lango la ukoo na lango la familia, kwa kutumia lango la soko kiagano. Agano ambalo linakupata mtu kwa kuzaliwa toka kwa baba na mama. Unazaliwa umeuzwa. Kwa kuna watu ambao tumeuzwa tokea kwenye asili zetu za kuzaliwa. Ezekieli 16 mstari wa kwanza hadi wa 14. Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, kaujulishe Yerusalemu namna hii, asili yako ya kuzaliwa yatoka katika nchi ya Mkanaani. Muamori alikuwa baba yako.
Na mama yako alikuwa Mhiti. Katika habari ya kuzaliwa kwako, siku ile uliyozaliwa, kitovu chako hakikukatwa, wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Hapana jicho lilokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliyozaliwa. Mstari wa 6, nami nilipopita karibu nawe nikakuona ukigaagaa katika damu yako, nikakwambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Naam, nalikwambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Kwa hapa tunaona asili ya kuzaliwa ya mtu inampeleka sokoni. Kwa hapa anaiambia Yerusalemu na wale wakao ndani yao, anasema wewe Yerusalemu, asili yako ya kuzaliwa inatoka kwa. Ili kudhihirisha kwamba jambo hili ni tatizo, nenda Yohana sura ya 3, Yesu anasemaje? Mstari wa kwanza mpaka wa 15. Nasoma mstari wa 3. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Kwa Yesu anasema mtu asipozaliwa mara ya pili, huu mfumo kamati. Sasa wewe unakwenda kanisani unataka uombewe, sijui ufanyweje. Yesu kashamaliza. Kwa maombi haya mnayoyakimbilia bila kujua ni ya nini, mengine yanawapa faraja tu. Kwa Yesu anasema mtu asipozaliwa mara ya pili, huu mfumo wa ufalme kamati. Kwa lazima ushughulikie lango la soko la kuzaliwa. Peleka damu kwenye lango la soko la kuzaliwa. Kwa kabila lako ni soko linazaa mtoto kwa ajili ya ufalme wa kabila, kwa ajili ya ufalme wa ukoo, kwa ajili ya ufalme wa kifamilia. Umezaliwa ili utumikie ufalme wa kwenu kikabila kabila, kimdumange mdumange. Kwa kila kabila ni ufalme na kila kabila ina madhabahu ya kifalme. Kwa kila kabila ni ufalme na kila kabila ina madhabahu ya kifalme. Ulizaliwa wewe utumikie hiyo madhabahu. Kwa ndio maana Yesu anasema, mwanangu, kama unautaka ufalme huu mwingine, kubali kuzaliwa mara ya pili. Kwa swali la kwanza hapa tumesoma kwenye Biblia, anasema ulipozaliwa kitovu chako kilichukuliwa. Karibu makabila yote, watoto walipokuwa wanazaliwa, mababu zetu na mabibi zetu, vitovu viliwekwa somewhere. Eneo la kuzaliwa, Luka sura ya kwanza. Litakuwaje neno hili maana sijui mme? Malaika akamjibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Kwa lango la uzazi, Mariamu anatakaswa kabla hajabeba mimba. Kwa Mariamu anaambiwa nguvu ya Mungu itakufunika ili kitakachozaliwa kiwe kitakatifu. Yohana sura ya 3 mstari wa 6. Yesu akasema, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa Mariamu anapelekewa roho. Kwa aina fulani ya roho inazaa aina fulani ya mtu. Kwa Mariamu anapelekewa aina fulani ya roho ili atakachokizaa kiwe kitakatifu. Aina fulani ya roho inazaa aina fulani ya mtu. Kutoka sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana. Alipoona kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi 3. Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia katika kivile cha manyasi, akakipaka sifa ya lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika maji kando ya mto. Bwana Yesu asifiwe. Aina ya roho inazaa aina ya mtu. Kwa hapa tunaona lango la kabila la Lawi likamzaa Mlawi, na Mlawi huyo anaitwa Musa. Musa maana yake aliyeokotwa kwenye maji.
Biblia inasema mtu mmoja wa kabila la Lawi akampata dada mmoja wa kabila la Lawi, wakaoana wakazaa mtoto. Sasa ninachokitaka hapa, kabila la Lawi lilibeba roho gani? Mwanzo 49 mstari wa 5 hadi ule wa 7. Simeoni na Lawi ni ndugu, panga zao ni silaha za jeuri. Nafsi yangu isiingie katika siri yao, fahari yangu isiungane na kusanyiko lao. Maana katika ghadhabu yao waliua mtu, kwa ukaidi wao walikata mshipa wa ng'ombe. Ghadhabu yao na ilaaniwe. Piga mstari, ghadhabu yao na ilaaniwe. Maana ilikuwa ni kali, na hasira yao maana ilikuwa haina huruma. Nimewagawa katika Yakobo, nimewatawanya katika Israeli. Kila mmoja aseme amina. Kwa asili ya kuzaliwa hii yatoka kabila la Lawi, ikamzaa mtoto anaitwa Musa. Twende Kutoka sura ya 2 umuone Musa ni mtu wa namna gani. Hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka akawaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao, akamwona Misri anampiga Mwebrania mmojawapo wa ndugu zake. Akatazama huko na huko, alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga yule Misri, akamficha ndani ya mchanga. Musa anaua. Hapa tunaona day one ile hasira aliyokuwa nayo babu yake ya kuua, na Musa anaua mtu. Kwa babu yake Musa aliua na Musa akaua. Kumbuka Musa ni kizazi cha 4, sio cha kwanza. Naongelea lango la soko na roho iliyoko langoni. Kwa baba mama lazima ushughulikie roho. Ni Musa huyu huyu Mungu alimpa amri 10 za Mungu. Wakati ameenda kwenye mlima kuomba, Musa anashuka akakuta wana wa Israeli wamechonga ndama. Kitu cha kwanza Musa alichokifanya, alichukua zile mbao 10 za Mungu akazipiga chini kwa hasira. Kilichosababisha Musa avunje ni zuio ambalo amelinyonya kwenye matiti ya mama yake na limetoka kwenye viuno vya baba yake, hasira. Kutoka sura ya 2 mstari wa 1, Musa ni Mlawi. Kwa kinachowasumbua Walawi hawa ni hasira. Wewe kabila lako unasumbuliwa na kitu gani? Kitafute. Walipoenda huko mbele wakafika nchi ya Jordan, Mungu anamwambia nenda kauambie mwamba huo ukatoe maji. Yalipofika kwa hasira akamwambia, enyi waasi mnanisumbua, niwatolee maji kwenye mwamba huu. Kabla watu hawajajibu akaukunguta maji, maji yakatoka, watu wakanywa. Lakini aliupiga mwamba kwa sababu ya hasira. Mungu akasema isiwe tabu, Musa njoo. Akampandisha kwenye kilima cha mlima Nebo. Nimefika mahali pale. Kwenye kilele cha Pisga nimefika mahali pale. Akamwambia Kanani ile wewe uingii. Kwa hapa si kwamba hujaokoka, umeokoka. Kinachokaa kwenye mlango wako wa kiuchumi kukuzuia wewe usimiliki si kwa sababu hujaokoka, hujashughulika na mlango. Kuna wengi wanaamini ukilala kwa sababu ulishaokoka Mungu atakunywesha uji. Hapana. Yako mambo usipoyangoa yanazaliana. Mathayo 15:13. Bwana anasema kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni, usipoling'oa ukaliondoa kwenye mlango litakutesa. Kwa hapa siongelei wokovu wako kwamba haujakamilika. Wokovu wako umekamilika, mimi nakupeleka kwenye kuwajibika. Kwa kama Mungu alisema nitakula kwa jasho, mimi nilale nyumbani alafu wewe uje ujisalishe kama nitakula. Mathayo 15:13. Akajibu akasema kila panda asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Kwa kuna mapando yamepandwa kwenye mfumo wa ufalme wetu, lazima tuyang'oe kwa jina la Yesu. Kwa lango la kabila, lango la ukoo, lango la familia, usipolishughulikia utakwama. Kwa lazima uangalie. Wewe ndiye Musa, baba yako ni Mlawi, mama yako ni Mlawi. Laana au roho inayofuatilia kabila lenu ni hasira. Katoto kanazaliwa hata kabla akajaanza kuongea kanajua kukasirika. Hujawahi kuona kitoto kidogo kinakasirika mpaka kinarusha miguu?
Kama katoto kanaweza kuzira, fahamu kuna shida. Kwa hasira nyingine tulizonazo tumezinyonya. Kuna maroro yako yanakufuatilia pamoja na Bwana asifiwe, na unajua hii roho hii nikizubaa Kanani siingii. Wengi tumekosa kazi, wengi tumekosa ndoa, wengi tumekosa maisha kwa sababu ya tabia zinazotokana na asili ya kuzaliwa soko. La pili, mtu anaweza kuuzwa na ndugu zake, ndugu wa damu, wakasema ni mdogo wetu, tunampeleka sokoni tupate hela. Kwa kuna watu rakamako ambao wameuzwa na ndugu. Mwanzo 37 mstari wa 26 hadi 28, Yusufu aliuzwa na ndugu zake. Haya, na tumuuze kwa hawa wa Ishmaeli, na mikono yetu isimzuru, maana yeye ni ndugu yetu, ni damu yetu. Wanasema tumuuze kwa hawa wa Ishmaeli, maana huyu ni damu yetu. Kwa wanapata uhalali wa kumuuza kwa sababu ni damu yao. Wamepata uhalali wa kuuza kwa sababu wewe ni damu yao. Kwa ndio maana tunafundisha ujue jinsi ya kuitumia damu ya Yesu Kristo, ambayo ukiipeleka kwenye lango la ndugu zako unawekea mpaka, hawezi kuuza. Unamwambia Baba, naiweka damu yako kwenye mlango wa ndugu yangu, kwenye mlango wa kabila langu, kwenye mlango wa mashangazi, kwenye mlango wa majomba zangu. Wanataka kuniuza, sasa wataniuza. Naweka mpaka, najitenga na biashara zao. Kutoka 8:21. Nami siku hiyo nitatenga nchi ya Gosheni, watu wangu wanayokaa, ili hao mainzi wasio huko, ili kwamba upate kujua wewe ya kuwa mimi ndimi Bwana kati ya dunia. Mstari wa 23, nami nitatia mpaka kati ya watu wangu na watu wako. Kuweka mpaka ni kujitenga, ndio kutakasa. Unajitenga na kilicho kiovu, sanctification. Kwa hiyo hatutakaswi kwa maji, hatutakaswi kwa mafuta, hatutakaswi kwa sukari wala sabuni. Tunatakaswa ndani ya damu ya mwana kondoo, ndio nayoipeleka. Twende Matendo ya Mitume 17 nikuonyeshe. Basi mstari wa 29 tuanzie 28. Kwa maana ndani yake yeye nani? Yesu tunaishi. Na kwa kuwa uhai wetu, kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. Mstari wa 29. Basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, haitupasi kuzani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe au vitambaa au maji au mafuta, vitu vilivyochongwa kwa ustadi na akili za wanadamu. Kwa wanadamu wanaweza kuchonga wanavyochonga, lakini Bwana anasema sisi tu uzao wa Mungu. Wale walio wa uzao wanatakaswa kwa damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo baba, mama, peleka damu kwenye lango la kabila lako, la ukoo wako, la familia yenu, ambao watu wanadai wewe ni damu yao. Lazima wakunyang'anye hela, lazima wakutumikishe. Waambie kama Mungu aishivyo, mimi sitatumikishwa. Kama unanisikia sema amina kwa jina la Yesu. Ndugu zake Yusufu walimuuza, wanasema hii ni damu yetu. Tulia hapo, ni damu yetu. Mtoto wa shangazi, mtoto wa dada, mtoto wa kaka, ndugu yangu, mdogo wangu, wanakuuza. Kwa sababu nyingine iliyosababisha wewe ukakwama, hukuwashughulikia watu wa damu moja na wewe. Kwa wewe ukimwona jamaa anaendelea, dada umeraraje? Kumbe uko shambani kwake. Kwa unapookoka, maana yake umepewa mamlaka ya kukagua soko. Don't trust anybody. Takasa lango. Nehemia 12:30 anasema wakuhani na Walawi wajitakase, watakase watu, watakase na malango. Kwa lango mojawapo la kutakasa ni lango la damdamu. Ndugu yako anaweza kupeleka kwa mganga akakuuza ili apate hela. Na ukitaka kujua ndugu yako anakupenda sana, subiri wawagawie shamba, alafu jikatie kubwa, mpe dogo, uone atakavyokutandika mangumi. Ndugu wanafarakana, ndugu wanagombana, Kinachowagombanisha nini? Mali. Kwa hiyo mali inaweza kutumika vizuri. Kama mtu anataka mali na hana roho wa Mungu, anakuuza. Narudia, mtu anataka mali anakupeleka sokoni. Kwa wajibu wako ni kukagua soko, lango la soko, nimepelekwa sijapelekwa. Kwa hili usipelekwe, peleka damu. Wawe wema sawa, wawe wabaya sawa. Wajibu wako, wajibu wangu ni kupeleka damu kwenye mlango. Ikitokea mtu akajichanganya akavutwa, mlete kaka yako au mdogo wako, wanakuta damu inanena kwenye mlango. Wakakaa wakasema, huyu ni damu yetu, tumuuze. Mwanzo 37 mstari wa 26 na 27. Mimi naongelea 27. Haya, na tumuuze kwa hawa Ishmaeli, wala mikono yetu isimzuru, maana yeye ni ndugu yetu, ni damu yetu. Ndugu zake wakakubali. Maana yake mtu anaweza kuuzwa kwa makubaliano kati ya upande A na upande B. Kwa hiyo utaniuliza, mchungaji, mganga amenipataje wakati nimeokoka? Nami nakwambia ulipookoka ukudhibiti lango la familia yenu, ukupeleka damu. Ulitangaza uokovu bila kushughulikia mlango. Kinachokupa uhalali ni wewe kuitumia damu kwa halali. Wamekupataje? Wametumia mlango wa ndugu. Wao ni ndugu zako, wamekubali. Kwa unapookoka rafiki yangu, kama uendi kwenye matambiko, kama uendi kwenye madhabahu zao, hakikisha unajitenga nao katika ulimwengu wa roho kwa kukiri damu ya Yesu kwenye lango la kabila lako, ukoo wako na familia yako. Lakini ukiona wameenda Desemba kwenu, wewe ukwenda na hujapeleka damu, jiandae vema. Unaweza ukahangaika na usimiliki chochote kwa sababu ushughulikii malango. Naongelea lango la soko linamiliki uchumi. Kwa Yusufu wakakubaliana, ndugu aende tu, dada huyu aende tu, aende, aende, aende. Wewe umekaliwa vikao vingapi? Kwa kama unaijua haki na uwajibiki kwenye hiyo haki, utasaga meno. Yesu anasema mtu yoyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, utang'oka mpaka uambie. Hujanisikia? Yesu anasema mtu yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka uende mpaka baharini, utaenda. Lakini mtu yeyote akiuona mlima akachukua ndogo ndogo akaanza kuukwepa, unajua pale ndio kilinge cha bibi, unajua kwetu, alafu unasogea nyuma kirivasi rivasi, mlima ung'oke. Ndugu zake wakakubaliana, dogo aende, dogo asiolewe, dogo asizae, dogo asijenge. Wakubaliana. Biblia inasema walipokubaliana, wale wafanya biashara wakatoa vipande vya fedha 20, yale matofali ya fedha. Fedha hawa walitoa madini, sio fedha hela. Yusufu aliuzwa kwa vipande vya madini aina ya fedha, lakini mlango uliotumika ni mlango wa ndugu. Kwa kama ndugu wasingekubaliana, wale ndugu wasingemnunua. Bahati mbaya ujui kama kuna maombi ya kunyang'anya. Andika maombi ya kunyang'anya, nikusomea andiko la kunyang'anya. Kuna maombi lazima uyafanye. Kama unajua hili anko anko limetajirika, limejenga majumba na unakuwa unaota upo kwenye majumba yake, jifunge kibwebwe, mwambie by power by force, we mjomba, na kushusha kama papai, na kabla hujashusha lazima utapike mali ulizozimeza, sawa sawa na Ayubu 20:15, mali yangu hutakufa nayo, mali yangu hutakufa nayo, biashara yangu hutakufa nayo, ndoa yangu hutakufa nayo. Na leo tutawadai hata waliokufa leo watasikia sauti ya Bwana. Nasema afe peke yake. Dada piga kelele, afe peke yake, afe peke yake bibi, afe peke yake shangazi, asife na hela yangu, asife na dhahabu yangu, asife na karama yangu, asife na kipawa changu. Kama walinizika naye siku ya tatu, leo natangaza ninafufuka, ninafufuka, ninafufuka. Sitakaa kwenye kabila la Wahaya, la Wasukuma, la Wapare, la Wandali.
Hayo makabila yao leo tunatoka kama alivyotoka, nami ninatoka. Sema amina ya Yesu yenye nguvu. Lazima, lazima uambie wafu, sina shirika na nyinyi. Oh, mchungaji, naota ndoto mbaya. Acha wakuoteshe. Hizo ndoto mbaya zinakupa ishara kwamba ufalme ulishakuweka sokoni. Mwanzo 31 mstari wa 9. Anasema hivi, Mungu alimnyang'anya mali yake baba yenu na akanipa mimi. Kwa kama baba yako, kama mjomba wako, kama shangazi yako alikunyang'anya mali, leo ni siku ya kumnyang'anya mali. Upewe wewe kwa jina la Yesu, upewe wewe kwa jina la Yesu, upewe wewe kwa jina la Yesu. Wapewe watoto wako, nasema upewe wewe hizo mali. Ayubu 20:15. Walipomeza kitovu wakameza na hela yako. Biblia inasema amemeza mali naye atayatapika. Kwa kuna mali zimemezwa, lazima tuwatapikishe. Pointi namba 3. Miili na roho za watu vinauzwaje? Kwa kujiuza mwenyewe. Pale unapojiungamanisha na mifumo ya miungu, unaweza kuuza nafsi yako ukakamatwa. Kwa mchungaji, mambo yamekuwa magumu, mimi naenda kwa mganga. Umeuza nafsi yako. Mchungaji, mambo yamekuwa magumu, mimi naenda kwa msoma nyota nisome nyota. Umeuza nafsi yako. Mchungaji, mambo yamekuwa magumu, mimi naenda kwa bibi. Kwa kitendo cha kuiendea madhabahu ya miungu umejifunga. Kwa kiandika Hesabu 25 utaona wana wa Israeli walikula dhabihu, walikula sadaka zilizotolewa kwa miungu pale bahari pale Moabu. Andika mstari wa kwanza hadi wa 9. Basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende kwenye sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula wakasujudu hiyo miungu yao. Mstari wa 9. Nao waliokufa kwa hilo pigo walikuwa ni watu 24,000 hesabu yao. Kwa hapa tunaona wana wa Israeli wanakwenda katika nchi ya Moabu, wakajishirikisha kwenye ibada isiyowahusu. Watu hawa wamechinjia majini yao sadaka, na wao wakaingia wakaanza kula. Unapokula sadaka iliyotolewa kwa Mungu mwingine, miungu, umejifunga. Huu roho ulio nao umekuingiza kwenye mikataba mizito, umeuzwa. Watu wamemchinjia Mungu wao. Why you go there? Oh, kanyama kakuchoma kanini? Kale muogo wa kuchoma. Mambo ya Walawi 17:7. Bwana anasema hamtatoa tena sadaka zenu kwa majini. Kwa majini anapewa sadaka. Kwa sadaka jini limekula kwanza, limekunywa damu, wewe unaletewa nyama. Damu iko wapi? Kanywa jini. Wengi mnafahamu tumetoka kwenye makabila. Wanachinja, kinachotakiwa ni kizibo tu cha damu, kizibo. Kuna damu iliyotakiwa kwenye mimo ya milango, sio damu yote ya mbuzi, ilikuwa ni damu waliokinga kwenye bakuli wakapaka kwenye mimo ya milango, iliyobaki ilikuwa ni damu tu. Ndio maana Bwana aliwaambia nyama hii muile, Pasaka ni nyama, Pasaka ni chakula mkile. Kwa nini anawalisha Pasaka? Kwa sababu siku ile wanamuuza Yusufu walikula mbuzi. Mwanzo 37 wanamuuza Yusufu kwa uwekezaji wa sadaka ya kifalme mbuzi. Wakala mbuzi, wakampelekea mzee Yakobo damu. Siku ya Pasaka ye Bwana anawaambia paka damu kwenye mlango. Kwenye mlango mliopitia kwenda kwenye utumwa ni mlango wa sadaka. Kwa kama chakula kimetumika kufunga, be aware my friend. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima ndani. Kwa Yesu hakuleta damu, ameleta na chakula. Kwa Yesu anasema mimi ndimi chakula. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima ndani. Kwa wale ambao hamna uzima, siku ya Jumapili tutakapo tunatakasa marango ya familia, Pasaka ni familia, tutakula chakula cha familia, tutamega mkate wa familia. Yesu alimega mkate, watu wakala mkate. Meza ya Bwana ni ya familia. Nyona wanao. Namba 4. Kwa nini mili na roho zinauzwa? Sababu ya 4.
au njia ya nne. Unaweza ukauzwa kimwili na kiroho kwa kuziendea madhabahu kiibada, ukaenda kufanya ibada kwenye madhabahu za miungu, na unajua hawa jamaa hawamwabudu Mungu, ukashirikiana nao kwenye ibada kwa sababu una njaa. Wako waimbaji wa nyimbo za Injili wengi vipawa vyao vimekufa kwa sababu wao walichokiangalia, waliangalia mwaliko na hela wanaolipwa. Hawakuangalia madhabahu gani wanaenda kuimba. Chali wote. Wako waimbaji wa nyimbo za Injili walikuwa ni wazuri, lakini wamefia kwenye madhabahu, hawakuwa na miiko. Ilipokuwa inawekwa hela namna hii, wanachakalika, apendwi mtu. Wakorinto wa kwanza 10 mstari wa 21. Kwa hiyo sio kila mwaliko wa kiibada uende. Mungu wao sio Mungu wetu na Mungu wetu sio Mungu wao. Kwa hiyo tunaabudu kama nyinyi, tunampenda Mungu kama nyinyi. Ezra aliwaambia Mungu wetu hawahusu. Kwa nitaenda, watapaka mafuta sitapaka, watakunywa maji sitakunywa. Umeenda kufanya nini mbea wewe? Ukishaenda kanywe. Hakuna ujanja janja. Wakorinto wa kwanza 10:20-21 anasema sivyo, lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Nami sipendi nyinyi kushirikiana na mashetani. Hamwezi kunywea kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani. Kwa Bwana anataka uwe na msimamo. Kama unaelewa hapa, mimi Mungu wao simuelewi, usiende. Hata wakikushawishi wakakutolea mpaka ishara na maajabu ikatokea, usiende. Kumbukumbu la Torati 13 mstari wa kwanza hadi wa 11. Biblia inasema akizuka nabii au mwotaji wa ndoto akakutolea ishara na ishara ikatokea kama alivyosema, atakapokuambia njoo tumwabudu Mungu mwingine usiyemjua, kataa. Lakini kuna watu hapa hamna Mungu aina yote, una wa kwako wala wa yule, ili mradi umeuona msalaba ni wa Bwana. Kumbuka misalaba ni mitatu. Kuna msalaba wa mwizi, kuna msalaba wa mnyang'anyi na kuna msalaba wa Mwokozi. Kuchagua msalaba utakaoendea. Kwa Yesu Kristo amemaliza, katupa mamlaka ya kifalme tuitumie. Kwa leo nimefundisha somo jinsi ya kutakasa lango la soko lako. Mimi siongelei bidhaa za sokoni. Wewe ni lango, lazima litakaswe, na unakopita patakase. Hujatakasa utakwama. Pointi ya mwisho, hili lango lako la soko litakasike, lazima uelewe yafuatayo. Wekeza sadaka za kifalme kwenye mfumo wa kifalme ili upate miliki za kifalme. Ndugu zake Yusufu waliwekeza, wakachinja yule mwanambuzi. Mwanzo 37 mstari ule 31. Wakaitwaa kanzu ya Yusufu, wakachinja mwanambuzi, wakachovya kanzu katika damu. Wakaenda nayo ile kanzu wakamletea baba yao, wakasema tumeona hii, tambua kama ni kanzu hii ni ya mwanao ama sio. Kwa Biblia inasema hawa watu wakawekeza, wanatoa sadaka kwenye lango la soko. Wakaingia Misri kufanya nini? Ukisoma ukataka uelewe, mwisho wa utumwa wao walitoka na mali. Kutoka 12 mstari ule wa 35 mpaka 36. Wana wa Israeli wakafanya neno lile la Musa, wakataka kwa Wamisri vyombo vya fedha, vyombo vya dhahabu na mavazi. Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri, hata wakawapa kila walichokitaka, nao wakateka Wamisri nyara. Zaburi 105 mstari wa 37. Akawatoa ali wana fedha na dhahabu katika kabila zao, asiwepo mwenye kukwaa. Kwa mahali hapa tunaona Mungu alipolikumbuka agano lake, akawaambia wana wa Israeli wakishatoa ile sadaka ya Pasaka kwenye lango la soko la utumwa, sadaka ya Pasaka Ilitolewa kwenye mlango wa utumwa ili waliokuwa wanatumikishwa wasitumikishwe tena. Kwa ile sadaka ya Pasaka iliwahesabia haki ya kumiliki mifumo ya kiuchumi. Ndugu zake Yusufu walipokwisha kumuuza Yusufu ndipo wakachinja, na hao walipokwisha kutoa Pasaka sadaka ndipo wakachukua hela. Hawakuchukua hela before, walichukua hela after. Kwanza wanawekeza ndipo wanachukua faida. Walianza kutoa sadaka ya Pasaka, ndipo wakachukua fedha, wakachukua dhahabu. Na we uweze ukachukua fedha ukachukua dhahabu bila kuweka sadaka kwanza. Walianza kutoa sadaka ya Pasaka wakamaliza kabisa, wameshaiweka kwenye mlango, ndipo wakaingia kila nyumba kupiga search, wakapewa fedha, wakapewa dhahabu, wakaondoka nayo. Leo mpendwa anataka apewe ndipo atoe. Sadaka ya ufalme inatolewa kabla, ndipo unapata baada ya. Sadaka ya uwekezaji inatolewa, unawekeza kama mbegu kwenye lango. Kwa hawa wanapata mali baada ya kutoa sadaka ya Pasaka. Farao anapiga kelele, anasema tumesha kufa sote. Wakamwambia tulia, tunataka na dhahabu na fedha, chukueni. Kwa uharari wa wana wa Israeli kupata uchumi wa kifalme waliupata kwenye uwekezaji wa sadaka ya kifalme. Na ukisoma Ufunuo 5:9 mpaka 12, Yesu ametununua ili tuwe matajiri, tuwe wafalme, tutawale juu ya nchi. Kinachotangulia hapo ni sadaka. Kwa sadaka ya kifalme, bila kujali umaskini wako na utajiri wako, ni vizuri na ni lazima uiweke langoni kwanza. Kinachoniuma ni kuona watu hawabadiliki. Nataka tubadilike. Anasema mpenzi, ufanikiwe katika mambo yote kama roho yako ifanikiwavyo. Mafanikio yako yapo kwenye lango lako la soko. Kama kuna watu wamekuuza, peleka sadaka pale kwenye lango. Hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, wanataja wapi? Kwenye lango. Na mimi nalitaja jina la Bwana, Zaburi 27:8. Hawa wanataja magari wapi? Kwenye lango. Kwa wakati hawa wanasema Israeli haendelee kuwa mtumwa, Israeli anasema tunatoka tena, tunatoka na mali. Kataa utumwa kwa njia mojawapo, wekeza kwenye lango. Nikamuomba Mungu na nimemuomba Mungu akusaidie. Usipojua unako kwamba ni wapi, unaweza ukapata na hela zikawa zinaondoka. Kwa Biblia inasema utajiri udumuo, wewe una utajiri wa kupita, ni shida nyingine ya pili. Mithali 8:17-21, Mungu anasema anakupa utajiri udumuo. Wewe utajiri wako uko wapi? Mbona hudumu? Kama una mikono inayopitishaga hela zinakwenda, wewe hazibakiki za kwako, ni shida. Lazima uwe na akiba. Hatuwezi kuwa na maisha miaka ile ile yale yale. Mungu anataka atutoe, lakini lazima uwe na imani. Ombea ndugu zako, peleka damu kwenye lango. Kama kuna mtu anakuendea kwa mganga kwa sababu wewe ni ndugu yake, nataka nikwambie mwaka huu ameura wenye chuya, kwa sababu tunaomba na tunapeleka damu kila siku. Na ibada ya Jumapili ijayo nimesema ni shughuli. Tunakwenda kupita mlango wa kila familia. Wale ambao wameuzwa wako huko wanatumikishwa kielimu, kiuchumi, kimaisha. Jumapili wote lazima watoke kwa damu ya mwana kondoo. Tunapeleka damu kwenye mlango wa familia. Lakini ukiona baba alianza kazi akaishia sehemu fulani, dada akaishia sehemu fulani, kaka ameishia sehemu fulani, mwenye nafuu ni wewe peke yako, jua kuna shida. Ninapohitimisha, mimi sina tatizo na mtu, na tatizo na aliyekuuza. Inua mikono yako juu, sema, hey Bwana Yesu, wewe ulimwaga damu yako pale msalabani. Leo ninasimama tena kwenye lango la soko walikoniuza. Leo napeleka damu kwenye lango la soko, kwenye lango la kabila, kwenye lango la uzao, kwenye lango la familia. Wale walioniuza kwa sababu ya ndugu, wakasema mimi ni ndugu yao, Damu moja nao wakanipeleka sokoni. Leo nalikataa soko la mabibi na mashangazi, la wajomba na mababu. Kila mahali nilipopelekwa kuuza mwili wangu na roho yangu. Ee Yesu, wale walioniuza sawa sawa na Ufunuo 18:13 walinifanya kuwa bidhaa ili wanitumikishe. Leo ninakataa roho ya utumwa, toka sasa. Roho ya utumwa, toka sasa kwa damu ya Yesu. Ninafuta agano lao kupitia kitovu. Wewe kitovu ambayo kukatwa leo na kukata kwa damu ya Yesu. Wewe uchawi, Baba, katika jina la Yesu, uwezo wa kutawala, uwezo wa kufanya biashara, kuanzia leo kupitia mikono yako utauza vinavyouzika, utatawala vinavyotawarika, utamiliki vinavyomilikika, utatawala vinavyotawarika, utamiliki vinavyomilikika. We babu, we bibi uliyenishikilia kwenye makaburi, leo natoka na fedha yangu na heshima yangu na utawala wangu kwa jina la Yesu. We kaburi, toka, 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 toka. Kemea kwa dakika, toka kwa jina la Yesu. Yeye aliye na imani apige makofi ya shangwe. Shangilie Yesu aliyetushindia. Iambie hasara bye bye sasa. Iambie roho ya hasara kwa heri. Wewe hasara kwa heri. Roho ya mahangaiko kwa heri. Taabu na mateso kwa heri. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Bado hujapiga makofi, unatania. Toka hasara. Nataka nisikie vigeregere vinavyolia na makofi yanayolia. Liazimishe jina la Bwana. Watesi wako wameanguka, wakurao leo wameriwa, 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 wameriwa. Piga vigeregere vya ushindi. Wamegaragazwa, wamepigwa, wamefadhaika, wamefadhaika. Hautawaona tena kwa jina la Yesu.
Mtazamaji, nina imani umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wake Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Kumbuka kipindi hiki kinakujia kila siku ya Jumatano kuanzia saa 4 hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni Alhamis kuanzia saa 11 hadi saa 12 hapa hapa Upendo TV. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kupitia namba unazoziona kwenye luninga yako. Mimi ni kushukuru sana, asante.